Serikali imetangaza neema ya ujio wa mabasi mapya ya mradi wa mabasi yaendayo haraka maarufu mwendokasi. Hayo yamebainishwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa hii leo alipotembelea kampuni ya magazeti ya serikali TSN, ambapo wamesema kwa kushirikiana na sekta binafsi serikali inatarajia kuingiza mabasi ya mwendokasi nchini kuanzia mwezi Machi na mwezi Februari.
Ni kweli kwenye jiji la Dar es Salaam kuna changamoto kubwa ya msongamano na serikali imeamua kuongeza uwekezaji kwenye miundombinu ya usafirishaji wa Dar es Salaam. Ukiangalia jiji la Dar es Salaam sasa hivi kila mahali panajengwa. Tuna awamu ya kwanza iliyotoka Kimara mpaka mjini, tuna awamu zingine ya kutoka mjini kwenda Mbagala, kutoka mjini kwenda Gongo la Mboto, kutoka mjini kwenda Tegeta. Sasa tumekamilisha miundombinu kwenye njia kutoka mjini katikati ya mji kwenda Mbagala, lakini kwenye hii awamu ya kwanza yenyewe pamoja na matawi yake yale ya kwenda Moroko na mengine, kumejitokeza changamoto ya upungufu wa mabasi. Serikali imetafakari jambo hili na tumefanya uamuzi kwamba sasa tutatumia sekta binafsi katika kuongeza idadi ya mabasi. Kwa majadiliano yetu na sekta binafsi tumekubaliana kwenye njia ya kutoka Kimara kwenda mjini tutaongeza mabasi 177. Kwenye njia kutoka mjini kwenda Mbagala wa sekta binafsi wanaleta mabasi 755. Sasa yanakuja haya mabasi kati ya mwezi Februari na mwezi Machi, yatakuja kutusaidia kupunguza presha ya mahitaji ya mabasi kwenye njia zetu za mwendokasi. Niwaombe wananchi wa Dar es Salaam, najua kwa sasa hivi wanapata adha kubwa, lakini suluhisho hili litakuwa zuri kwa sababu hatutabaki serikali peke yetu kujiminya kutoa huduma za usafiri kwa wananchi. Tunawakaribisha sekta binafsi kwa sababu tunaamini wenzetu wana mtaji mkubwa, wana uwezo wa kuhudumia watu wote kwa sababu miundombinu yakifika tu tutafanya haraka haraka tuhakikishe yanaanza, kwa sababu hii ya mwezi Februari na Machi ni mabasi kufika. Yakifika, kwa sababu mahitaji ni makubwa, tutahakikisha yanaanza kazi haraka iwezekanavyo.
Lakini mheshimiwa, kwenye swala pia la mazingira tunaangalia kwamba idadi ya mabasi ni kubwa, zaidi ya mabasi 900, na sasa hivi kama Tanzania ni kinara, ni champion wa masuala ya nishati safi, ikiwepo pia moja na masuala hili. Sasa kwa haya mabasi wameangalia vigezo vya kuangalia vimezingatiwa
Tumezingatia. Ndio. Tumezingatia mabasi yetu, na wakati fulani ndio maana hata pia majadiliano yamechelewa kidogo, kwa sababu tulihitaji kukubaliana na wenzetu sekta binafsi wanaleta mabasi yanayotumia nishati ipi. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na mabasi machache ya kutumia diesel, lakini kwa sehemu kubwa tutatumia mabasi ambayo yanatumia gas, na huko tunakokwenda inshallah tunaweza kuwa na mabasi mpaka yanayotumia umeme.
kwenye haya mabasi. Kwa taarifa za sasa hivi mabasi ambayo yameharibika ya BRT yalikuwa zaidi ya 200, lakini ukiangalia kubwa waliokuwa anasema ni vipuri, kwamba yale yametengenezwa, sio kwamba vipuri vyake viko kwa yani sokoni kila siaya, yani havipo sokoni, ni kwamba paka uagize. Je, kwa haya sasa, ili kuondoa changamoto hiyo ya uharibifu wa magari au vipuri, serikali imejipangaje ama ubia huu
Vipuri lazima vitahitajika. Gari linatembea linahitaji vipuri. Mabasi yetu ya mradi wetu wa mabasi yaendayo haraka umeanza muda mrefu. Kuna mabasi pale yamekaa muda mrefu, na ni lazima baada ya matumizi ya muda mrefu yatachoka, yanahitaji vipuri kwa ajili ya kuyaweka vizuri. Kwa hiyo kuchakaa kwa basi ni jambo la kawaida. Na muhimu ni kwamba tunajipangaje kuhakikisha kila wakati tunaleta mabasi mengine. Kwa hiyo yale ambayo yamechakaa, tathmini inafanyika, yanayoweza kutengenezeka yanatengenezeka, yanarudi. Ambayo hayawezekani tunaona matengenezo ni gharama kuliko uendeshaji, basi tunaweka pembeni. Mkakati inakuwa ni kupata mabasi mapya. Lakini niwahakikishie mabasi yanakuja, na yakija yatakuwa mapya, yatakapochoka na yenyewe tutaweka pembeni. Sasa mtu asianze kuhesabu yako 200, yakichoka 200 yatawekwa pembeni 200, yakichoka 10 yatawekwa pembeni 10.
Januari 27 na 28 kutakuwa na mkutano.
Tuna mkutano tarehe 27 na 28 tutakuwa na mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika wanaokuja kujadili masuala ya nishati.
Yes.
Ni mkutano mkubwa, ni heshima kubwa kwa Tanzania. Wanakuja kwa sababu Tanzania inafanya vizuri kwenye nishati na hasa kwenye usambazaji wa umeme, na kampeni kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya kuhamasisha Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia. Wanakuja kwenye mkutano sawa, unaitwa Agenda 300. Lakini muhimu wanakuja kuangalia Tanzania imefanikiwaje kwenye kutumia nishati safi na kusambaza umeme vijijini. Tumesambaza umeme kwenye vijiji karibu vyote zaidi ya 12,270. Tumebakiza kama vijiji 40 tu kwa nchi nzima.
Kwa vimefikiwa umeme, na sasa hivi Tanzania tunazungumza kupeleka umeme kwenye vitongoji. Tuna vitongoji zaidi ya 60,000 kama 64 hivi na kitu, lakini vitongoji 36,000 tayari vina umeme. Tunajipanga kumalizia vilivyobaki ili Watanzania wote wawe na umeme. Jamani, siku nyingine.
Asante.